Basi Nuhu akajenga madhabahu.
He built.
Alijenga.
God did not demand.
Mungu hakuhitaji.
He understood.
Alielewa.
This new season, God has already said.
Haya majira mapya, Mungu tayari amesema.
Can you read for us verse 17?
Mstari wa 17.
Verse 17 inasema, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitabaacho chenye kutabaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, waongezeke katika nchi.
Yeah. It was a season of increase.
Yalikuwa ni majira ya kuongezeka.
It was a season of multiplication.
Yalikuwa ni majira ya kuzidishwa.
But Noah understood.
Lakini Nuhu alielewa.
God did not tell Noah to build an altar.
Mungu hakumwambia Nuhu ajenge madhabahu.
I don't know why.
Sijui kwa nini
You always wait for the pastor to tell you to raise an altar.
kila wakati unamsubiri mchungaji akwambie uinue madhabahu.
As a Christian, as a person who loves God, as a righteous man, you should live a life of understanding what you are supposed to do in every season that God brings you in.
Kama Mkristo, kama mtu anayempenda Bwana, kama mtu mwenye haki, unatakiwa kuishi maisha ya kuelewa kile ambacho unatakiwa kukifanya katika kila majira ambayo Mungu hukuleta.
Ngai rĩ,
Mungu,
wakorwo wĩciragia nĩ abataraga nyama rĩ,
kama huwa unafikiri anahitaji nyama,
ndabataraga.
huwa hahitaji.
He says in his word
Anasema kwa neno lake
that if he wants to eat meat,
ya kwamba kama anataka kula nyama,
he has 1,000 cattle on the hills.
ako na maelfu ya ng'ombe milimani.
So if he wants to eat meat,
Kwa hiyo akitaka kula nyama atachukua tu mmoja na ale.
he will just get one and eat. Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
God, from today, God, from today, change my attitude.
Mungu, toka leo badilisha nia yangu.
Put your hand down.
Shusha mkono.
God is not a poor man.
Mungu sio mtu maskini
Waiting for your 500 shillings.
akisubiri shilingi yako 500,
Waiting for your one cow.
akisubiri ng'ombe wako moja.
I am sorry, he's not a beggar.
Samahani, yeye sio ombaomba.
The Bible calls him the Almighty God,
Biblia inamuita Mungu aliye mkuu,
the creator of heaven and earth.
muumba wa mbingu na nchi.
He's not a beggar.
Yeye sio ombaomba.
You are not trying to help him.
Haujaribu kumsaidia, hata ni kwa ajili yako, ni kwa wema wako.
In fact, it is for your own good. Noah is coming out of the ark.
Nuhu anatoka kwenye safina.
What is he finding out?
Ni nini anapata?
Carcasses and bones of the people who had died.
Anapatana na mifupa ya watu ambao walikufa.
Mahĩndĩ ma andũ arĩa makuĩte hĩndĩ ya mbura.
Anakutana na mifupa ya watu ambao walikufa siku ya
Number 2, what is Noah meting out?
Jambo la pili. Ni nini
A bad smell of the people who had died.
Ni nini Nuhu anakutana nje? Anakutana na harufu mbaya ya watu ambao walikufa.
Mahĩndĩ
Mifupa
na mũrukĩ wa cimba.
na harufu ya simba.
How do you handle that?
Je, unashughulikia hiyo namna gani kwa maisha yako, kwa ndoa yako, katika maisha ya watoto wako, kama sio kuinua madhabahu?
In your life, in your marriage, in the life of your children, if it is not raising an altar? It is only in Kenya people hate God so much and they speak anyhow.
Ni hapa tu Kenya watu wanamchukia Mungu sana na wananena vile wanataka.
Go to other nations, raising altars.
Nenda kwa mataifa mengine kuinua madhabahu sio swala.
It is not an issue. Tiga ũguo mũrutaga nginya maratũ matarũku na makuo matarũku atĩ nĩ magongona mũraruta.
Wacha hivyo, nyie hutoa nguo mararu mararu na viatu.
Go to other nations
Nenda kwa mataifa mengine na uone
and see. People will sweep their houses, taking everything to the house of God
watu watafagia nyumba zao wakipeleka kila kitu kwa nyumba ya Mungu,
because they have crept to the next level.
kwa sababu wameenda katika kiwango kingine.
Look at your neighbor, tell your neighbor, the Lord is calling you to mature up.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, Mungu anakuita katika ukomavu.
Yeah.
Even now, I know there is a lot of criticism in your heart.
Hata sasa najua kuna kule kukejeli sana katika moyo wako.
That now you want us to raise altars?
Ya kwamba sasa unataka tuinue madhabahu?
It's up to you.
Ni kwako.
I'm teaching you the word.
Mimi nakufunza neno.
The season of increase.
Majira ya kuzidishwa.
The season of multiplication.
Majira ya kuongezeka.
The way to handle it
Jinsi ya kushughulikia
is by you rising up at the place of altars.
ni kupitia wewe kuinuka katika nafasi za madhabahu.
We said there was a very bad smell
Tukasema kulikuwa na harufu mbaya ya miili iliyokufa,
of dead bodies, bones all over,
mifupa kila mahali,
a very bad smell.
harufu mbaya sana.
And that is what God was smelling.
Na hicho ndicho Mungu alikuwa anahisia.
There needed somebody else
Kunahitajika mtu mwingine
to change that smell.
wa kubadilisha ile harufu.
And the only person who was there was Noah.
Na mtu yule tu ambaye alipatikana ni Nuhu.
He needed to change the smell
Alihitaji kubadilisha harufu
that the Lord was smelling from heaven
ambayo Bwana alikuwa ananusia toka mbinguni ya watu wengi ambao wamefariki.
of the many people who had died. God needs to smell another smell
Mungu anahitaji kunusa harufu nyingine kutoka kwa maisha yako, katika hiyo biashara, katika hiyo ndoa.
from your life, in that business, in that marriage. And the person to change it is not your pastor, is not your bishop, it is yourself.
Na mtu wa kubadilisha sio mchungaji wako, sio askofu wako, ni wewe mwenyewe.
We are waiting for pastor to do everything.
Tunamsubiria mchungaji afanye kila kitu.
I'm sorry.
Samahani,
There are things the bishop will never change.
kuna mambo askofu hatobadilisha, kuna mambo mchungaji hatobadilisha hadi wewe mwenyewe.
There are things that the pastor will never change until you yourself. There is a smell.
Kuna harufu, kila mtu amekufa, wanyama wamekufa,
Everybody's dead. The animals are dead. The birds are dead. The creatures are dead.
wandege wamekufa, pia viumbe wamekufa.
Noah has come out.
Aha, Nuhu ametoka nje,
Where will he step?
atakanyaga wapi?
He has to prepare a place.
Lazima aandae mahali, lazima aandae mahali kwa ajili yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wanawake na wake.
He has to prepare a place for himself, for his wife, for his children, for their sons, for the wives. He had to change the smell.
Ilibidi abadilishe ile harufu.
Look at your neighbor, tell your neighbor, it is you who will change the smell of your life.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe ambaye utabadilisha harufu ya maisha yako.
Look at your neighbor and tell your neighbor, my neighbor, even if you don't love the message, it is you who will change the smell of your marriage, of your life, of your business, of your education, at the place of work.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani, hata kama haupendi ujumbe, ni wewe ambaye atabadilisha harufu ya ndoa yako, ya maisha yako, ya biashara yako, ya masomo yako, hadi kule kazini.
It is you to change the smell.
Ni wewe ubadilishe harufu.
Yeah. God did not demand him,
Mungu hakumhitaji,
but he's come out.
lakini kutoka kwake
He understood where I stand.
alielewa kule ninaposimama
I need to do something.
nahitaji kufanya jambo.
And when you read your Bible,
Na ukisoma Biblia yako,
when he sacrificed the burnt offering,
wakati alitoa ile sadaka ya kuteketezwa, msoma mstari wa 21.
read verse 21.
Mstari wa 21 Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya
Stop.
Acha.
And the Lord smelled the pleasing aroma.
Na Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Every season that the Lord has taken you,
Kila majira ambayo Mungu amekupeleka kutoka kwa ndoa yako hadi kwa kule kupata watoto na kuwapeleka shuleni na kujenga nyumba yako na kununua gari na kupata hiyo kazi na kupata hicho cheo na kupeleka mwanao chuo kikuu.
from your marriage to getting children, to taking them to school, to building your own house, to buying a car, to getting that job, to getting that promotion, to taking your son to the university. When is the last time
Ni mara yako ya mwisho ipi ambayo Bwana alinusa
that the Lord smelled a pleasing aroma?
harufu ya kumridhisha?
God does not make a covenant.
Mungu hafanyi agano.
Out of tears and mucus.
Kutoka kwa machozi na makamasi.
I'm sorry, my dear.
Samahani mpendwa.
God does not eat mucus and tears.
Mungu hali makamasi na machozi.
Yeah. You will fast for 40 days.
Utafunga siku 40
When you have nothing.
wakati hauna chochote.
When you don't raise an altar.
Usipoinua madhabahu, elewa,
Understand. All your prayers
kila maombi yako
is missing something.
yanakosa jambo.
Because when you fast and pray,
Kwa sababu ukifunga na kuomba,
you are not favoring God.
haumpendelei Mungu.
You are not favoring him.
Haumpendelei.
You are not helping him.
Haumsaidii.
It is for your own good.
Ni kwa ajili ya wema wako.
So to bring God down,
Kwa hiyo kumshusha Mungu,
to bring God down in your life, it demands an altar.
kumleta Mungu chini kwa katika maisha yako, kunahitaji madhabahu.
Write that.
Andika hivyo.
It demands an altar.
Inahitaji madhabahu.
You don't give the pastor an altar because he is poor, because he has no food.
Haumpatii mchungaji madhabahu kwa sababu ni maskini, kwa sababu hana chakula.
I am sorry, my dear.
Samahani mpendwa, hauwezi kumsaidia mchungaji, hauwezi kumsaidia nabii.
You cannot help a pastor. You cannot help a prophet. Those people are helped by God.
Hao watu wanasaidiwa na Mungu.
It is God who maintains them.
Ni Mungu huwahifadhi.
You can't maintain a prophet.
Hauwezi kumridhisha nabii.
You can't, my dear. They are needed another smell. They are needed.
Kulihitajika
Another smell
harufu nyingine
to counterattack
kupigana na
the smell that was coming from the earth
ile harufu ambayo ilikuwa inatoka kutoka nchini.
in your life.
Katika maisha yako,
Why are you living a life of selfishness?
kwa nini unaishi maisha ya uchoyo?
A life where you are living as if you are helping God.
Maisha ambayo unaishi ni kama unamsaidia Mungu.
In your life,
Katika maisha yako,
when things are not working,
wakati mambo hayaendi sawa,
when things are tough,
wakati mambo ni makali, kile ambacho nahitajika kufanya ni kuinua madhabahu kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mchungaji.
what you need to do is to raise an altar for yourself, not for the pastor. Me, I have no business of your altar.
Mimi sina biashara na madhabahu yako.
Uh-uh. Me, myself,
Mimi mwenyewe
I also want to raise altars for myself,
nataka pia kujiinulia madhabahu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya huduma.
for my children, for the ministry. The smell from your family, the smell in your marriage, the smell in the life of your children, the smell in your education, the smell where you work.
Harufu kutoka kwa familia yako, harufu katika ndoa yako, harufu katika maisha ya watoto wako, harufu katika masomo yako, harufu mahali unafanya kazi.
How are you going to counterattack it
Je, utaishambulia namna gani kama hautaki kuinua madhabahu?
if you don't want to raise altar? Read for us verse 21.
Tusomee mstari wa 21.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Stop. That the Lord smelled.
Ya kwamba Bwana akahisi,
He's waiting for Noah
anamsubiri Nuhu
to know how Noah will handle the case.
ajue jinsi Nuhu atashughulikia kesi ile.
He's waiting for Noah to see how Noah will handle the new season.
Anamsubiri Nuhu aone jinsi Nuhu atashughulikia majira mapya.
When God comes to you
Wakati Mungu anakujilia
and says he has given you a new season,
na aseme ya kwamba amekupa majira mapya, ndugu yangu, dada yangu, je, utashughulikia hayo majira namna gani kabla haujaona kule kudhibitika?
my sister, my brother, how do you handle that season? Before you see the manifestation, how do you handle it?
Je, unashughulikia namna gani?
I'm asking you a question.
Na kuuliza swali,
Who said pastor is a beggar?
ni nani alisema mchungaji ni ombaomba?
Who told you
Ni nani alikwambia
that you can sustain a pastor?
ya kwamba unaweza kumhifadhi mchungaji?
Who told you?
Ni nani alikwambia?
Who told you, my dear?
Ni nani alikuambia?
There was a time that we had a preacher who had come from South Africa.
Kulikuwa na wakati tukawa na mchungaji ametoka Afrika Kusini.
I think last year but one or last year but two.
Nahisi ni mwaka jana au miaka miwili imepita.
He was speaking about sacrifices.
Alikuwa ananena kuhusu dhabihu.
I was seated here.
Nilikuwa nimeketi hapa.
I was telling God, I've used every coin that I had.
Nilikuwa namwambia Mungu, nimetumia kila senti nilionayo, sina cha kukupa.
I have nothing to offer. But God said to me, you are lying.
Lakini Bwana akaniambia, unadanganya.
I said, God.
Nikamwambia Mungu.
God said, yes, you have your two cars.
Mungu akasema, ndio, uko na magari yako mawili.
I said, cars?
Nikasema magari?
God did not say car.
Mungu hakusema gari, alisema magari.
He said cars. So I understood.
Kwa hiyo nilielewa
He wanted the two cars.
anataka magari mawili.
One of the cars I had prayed for many years.
Moja wapo hiyo gari nilikuwa nimeombea kwa miaka mingi, kwa sababu mimi hutembea sana kutoka mlima mmoja hadi mwingine,
Because I moved so much from one mountain to another. And I had to give my V8.
na ilibidi nipatiane V8.
I was crying.
Nilikuwa ninalia. Nikwambie,
What you call an altar is not an altar.
kile ambacho unaita madhabahu sio madhabahu.
You cannot raise an altar.
Hauwezi kuinua madhabahu
Something that is not costing you.
kitu ambacho hakina udhamana,
Something that does not touch you
kitu ambacho hakikuguzi, hicho hakimgusi Mungu.
does not touch God. That is called an offering.
Hiyo inaitwa sadaka.
So I gave my V8 and my Noah the same day.
Nikapatiana V8 yangu na Noah yangu siku hiyo hiyo.
And my children were asking me,
Na watoto wangu wakawa wananiuliza, je, mama, una uhakika ya kwamba ni Mungu alinena?
Mommy, are you sure that it is God who spoke? Apostle,
Mtume,
are you sure you're not confused?
una uhakika hujachanganyikiwa?
Eh? Are you sure?
Una uhakika haujachanganyikiwa?
We had cars.
Tulikuwa na magari, sasa hatuna.
Now we don't have. Why did you even ask us?
Kwa nini hata haukutuuliza?
I said, I ask you what?
Nikauliza niwaulize nini?
You and me and everything.
Wewe na mimi ni kila kitu.
We belong to God.
Sisi wote ni wa Mungu.
The reason as to why it is so hard for you to raise altars
Sababu ambayo ni vigumu kwako kuinua madhabahu
is because you
ni kwa sababu wewe na kila kitu ambacho uko nacho sio cha Mungu, ni cha kwako.
and everything that you have does not belong to God. It belongs to you. That is why it is too hard for you to give.
Ndio maana ni vigumu sana kwako wewe kutoa.
You can take 50,000 to the hospital,
Unaweza peleka shilingi 50,000 hospitalini,
but you cannot take the 50,000 to the altar.
lakini hauwezi peleka shilingi 50,000 madhabahuni.
One day I was sick.
Siku moja nikawa ninaumwa, nikawa niende kwenye operesheni.
I was to go for an operation. I had a tumor of the uterus.
Nilikuwa na uvimbe kwenye tumbo la uzazi, nikawa nimeandaliwa kwenda operesheni.
I was prepared to go for the operation. But one night, the Lord reminded me of my father, Apostle Dunstan Maboya.
Lakini siku moja Bwana akanikumbusha baba yangu Mtume Dunstan Maboya.
I called him. I said, Dad, I'm coming tomorrow.
Nikampigia simu, nikamwambia baba, naja kesho.
All the money I was supposed to pay to the hospital, 100,000, I took it to him.
Pesa yote ambayo nilikuwa nilipe hospitali shilingi 100,000 nikampelekea.
And I said to him, I'm not going for the operation.
Nikamwambia mimi siendi operesheni, wewe fanya operesheni wewe mwenyewe, wewe ni nabii.
Do the operation yourself. You are a prophet. And I kept quiet.
Na nikanyamaza.
He prayed a prayer of only 3 minutes.
Aliomba ombi la dakika 3 tu, akasema nenda, umepona.
And then he said, go back, you are healed. And from that time, God healed me completely.
Na kutoka wakati huo Mungu akaniponya kabisa.
I didn't go for the operation.
Sikuenda operesheni.
God is not a beggar.
Mungu sio omba omba.
I am sorry, God is not a beggar.
Samahani, Mungu sio omba omba.
If you count the money
Kama unahesabu pesa ambayo umetumia kutoka Januari hadi leo, pesa ambayo hununua chakula na asubuhi unaenda chooni, unaweza kuona hiyo ni kiasi gani.
which you have used from January to today, the money you buy food, and in the morning go to the toilet, you can see how much is that. From January up to today, the money you have used, tropical kagumu, sausage mandazi, mutu wa ngima miaga.
Kutoka Januari hadi leo, pesa ambayo umetumia
You can count all that.
unaweza hesabu.
And every morning, you go to the toilet.
Na kila asubuhi uende chooni.
And in that toilet you cannot claim anything.
Na kwa hiyo choo hauwezi itisha chochote.
But in the altar, you can claim.
Lakini madhabahuni unaweza itisha,
You can claim.
unaweza itisha.
When it was very tough for Hannah,
Wakati ilikuwa kali sana kwa ajili ya Hana.
1 Samuel chapter 1,
Samueli wa kwanza 1,
the Bible says that Hannah went to Shiloh.
Biblia inasema ya kwamba Hana alielekea Shilo.
Amenyerete o kuhoyaga tawe,
Alikuwa amezoea kuomba kama wewe, kuchanganya makamasi na kupiga nduru kwa sababu ya Penina.
gũtukanagia rũta na mamira na kuga mbu nĩ ũndũ wa Penina. But that particular day, she changed the prayer.
Lakini siku hiyo haswa alibadilisha maombi.
She said, I will not pray.
Akasema sitaomba, nitaenda kiwango kingine, nitapanda kiwango kingine.
I will go to the next level. I'll climb up to the next level. If you give me a son, if you give me a son, I'll bring him back to the altar.
Ukinipa mwana, ukinipa mwana, nitamregesha kwenye madhabahu.
And the Bible says, when Hannah did that, God gave her 5 other children.
Biblia inasema Hana alipofanya hivyo, Mungu akamuongezea watoto wengine watano.
Rise up to the next level.
Panda kiwango kingine.
And the Lord smelled.
Na Bwana akasikia.
Yeah. And the Lord smelled the pleasing aroma
Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha,
and said in his heart.
na akasema moyoni mwake.
He didn't even tell Noah.
Hata hakumwambia Nuhu.
Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai erĩga gũtua matua ngoro-inĩ yake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku?
Ni lini Bwana alifanya maamuzi moyoni mwake kuhusu maisha yako?
Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai atuire matua nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku?
Ni lini Bwana alifanya maamuzi kuhusu maisha yako?
Anungĩra.
Akinusia.
If we pass nearby where there is nyama choma,
Tukipita mahali ambapo kuna nyama choma,
we don't need anybody to tell us.
Hatumhitaji yoyote kutuambia.
The nyama choma will call us
Nyama choma yenyewe itatuita kutoka mbali.
from far. The smell will call us.
Harufu itatuita.
But look at us in the altar today.
Lakini tuangalie katika madhabahu leo, Mungu ananusia nini?
What is God smelling? Mathũkũma.
Sukuma wiki.
Niĩ ũngĩndehera mathũkũma rĩ,
Mimi ukiniletea sukuma,
ona kũrĩa nyũmba ngũmarora ũguo njuge nĩ wega.
hata kule kwa nyumba nitaziangalia hivi niseme asante.
No ũngĩndehera nyama,
Lakini ukiniletea nyama, nitauliza ni nani alileta kuku?
I will ask, no ũcio ũrehire ngũkũ? No ndingiuria nũ ũrehire thũkũma. God is smelling from heaven.
Mungu anasikia harufu kutoka mbinguni.
But he's saying, this person in the new season, what he has brought in my altar,
Huyu mtu katika majira mapya, kile ambacho ameleta kwa madhabahu yangu hakiwezi kunisongesha karibu.
it cannot draw me closer. Hannah understood.
Hana alielewa.
Ndigũtukania rũta na mamira rĩngĩ.
Mimi sichanganyi makamasi na mate tena,
But I'm going to change.
lakini nitabadilika.
I'm going to change.
Nitabadilika.
I'm going to change.
Nitabadilisha.
John chapter 12.
Yohana 12.
John chapter 12.
Yohana 12.
Oh, gracious God. Read for us.
Tusomee
Verse 1,
mstari wake wa kwanza.
2, up to verse 6.
Yohana sura ya 12 kuanzia 1. Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania. Alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Verse 3. Basi Mariam akatoa ratili ya marhamu ya nando safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Mstari wa 4. Basi Yuda Iskarioti, Mmojawapo wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakayemsaliti akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Mstari wa 7.
No, up to there. Thank you, Pastor. Lazarus has resurrected.
Lazaro amefufuka.
They prepare a banquet
Wakaandaa karamu
and they invited Jesus.
na wakamwalika Yesu.
This dinner is prepared for the honor of Jesus.
Hii imeandaliwa kwa kumheshimu Yesu.
Jesus is there.
Yesu yuko pale,
Lazarus is there.
Lazaro yupo,
Mother is there.
Maritha yuko
Other people are also there.
na watu wengine wapo.
And the Bible says that Mary took a pint of pure nard,
Biblia inasema ya kwamba Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo
expensive perfume.
yenye dhamana nyingi.
Before chapati and ugali was brought,
Kabla chapati na ugali hazijaja,
Mary in that house understood
Mariamu katika ile nyumba alielewa
how they should handle the new season
vile anapaswa kushughulikia majira mapya
after Lazarus has resurrected.
baada ya Lazaro kufufuka.
Weko hikire.
We kwani uliolewa?
Weko hikire.
Ukifanya harusi
From there,
kutoka pale
with your honeymoon.
unaendaga asali mwezi.
You go for honeymoon.
Unaenda kwenye asali mwezi,
You go to celebrate.
unaenda kusherehekea.
You go to Dubai.
Unaenda Dubai,
You celebrate.
unasherehekea.
Now you are Mrs. So-and-so.
Sasa wewe ni mke wa fulani.
Every new season,
Kila majira mapya, ninarudia tena, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa,
I repeat again, whether in the ministry, whether at the place of work, whether in your business, whether in your marriage, it demands wisdom.
inahitaji hekima.
Nĩmangĩetire andũ na maine.
Wangeita watu na waimbe
Jesu toyo mwamuonire kũ, Lazaro toyo mwamuonete kũ, Ngai nĩ mwega watũma tũmuone. Before you prepare a banquet for everyone,
kabla ya kuandaa karamu kwa yeyote yule, kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa,
for your birthday, for your children, for the graduation of your son,
kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kuhitimu kwa mwanao, kwa ajili ya nyumba yako mpya,
for your new house, don't be a fool.
usiwe mpumbavu.
First of all, go to the altar.
Jambo la kwanza, elekea madhabahuni.
That is what is destroying us.
Hicho ndicho kinatuharibu.
Tamenya andũ acio ũrugagĩra mũcere magoka kũrĩa
Fikiri hao watu ambao wewe hupikia wali wanakuja kula, na hata unawakatia keki, wote wanakula.
na ũkamarengera keki othe makarĩa. Mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio arĩambĩrĩria gũgwĩta ng'ombe,
Ile siku huyo mwanaume ataanza kukuita ng'ombe,
there will be nowhere to be seen.
hakutakuwa na kuonekana.
There will be nowhere to be seen.
Hawatakuwa popote wakionekana.
Ndũkamona.
Oh, hautawaona tena, samahani.
Makarĩa keki, marĩe mũcere, marĩe nyama, maine, mathiĩ.
Watakula keki, wakule wali, wakule nyama, waimbe hata na waende.
Wambĩrĩria gwĩtwo hiti ũgakorwo wĩ wika.
Ukianza kuitwa fisi utakuwa peke yako.
The only thing that can help you
Kile tu ambacho kinaweza kukusaidia ni kuelewa ya kwamba kila majira huhitaji madhabahu.
is to understand that every season demands an altar. Tell your neighbor an altar.
Mwambie jirani madhabahu.
Tell your neighbor an altar.
Mwambie jirani madhabahu.
Stand up and look for three people and tell them an altar.
Mwasimama utafute watu wanne watatu waambie madhabahu.
Angorwo nĩ ũrenda kũhika, an altar.
Kama unataka kuolewa, madhabahu.
Angorwo nĩ ũrenda kũrĩkia thukuru, an altar.
Ukitaka kumaliza shule, madhabahu.
Angorwo nĩ ũrenda mwana waku atige bangi, an altar.
Ukitaka mtoto wako aache bangi, madhabahu.
Angorwo nĩ ũrenda ũheo promotion, an altar.
Angorwo nĩ ũrenda ũikare na thayũ nyũmba ĩyo ũrakire, an altar.
Kama unataka kuishi kwa amani, hiyo nyumba ulijenga madhabahu.
Tell your neighbor an altar.
Mwambie jirani madhabahu
Tell your neighbor an altar must touch your heart.
lazima iguze moyo wako.
Are you fearing your neighbor? Can you greet your neighbor first?
Msalimie jirani yako kwanza na usimame.
And stand up. Huh? And ask your neighbor, my neighbor, how are you? What's your name?
Na muulize jirani,
Ũikaraga kũ? Ĩ ũgĩtige kũmwĩtigĩra. Tondũ nawe ũkĩhanire tarĩ kĩbathi kĩrĩa gĩa Gĩthũrai. Huh? Kĩrĩa andũ maikaraga ũguo metereirio matwarwo Gĩthũrai Nairobi. Huh? Has he told your name?
je, amekuambia jina lake?
Tell your neighbor, an altar.
Mwambie jirani madhabahu isipokuguza basi hayo sio madhabahu.
If it does not touch you, if that is not an altar. Tell your neighbor that is an offering.
Mwambie jirani hiyo ni sadaka.
Ah. Angĩkorwo hũthagĩra tigiti wanyu wa gũthiĩ kwanyu Nyĩrĩ 2,000 rĩ,
Kama wewe hutumia nauli ya kwenda kwenu Nyeri shilingi 2000,
ũcoke kwĩrwo nĩ hĩndĩ ya altar ũrehe 200 rĩ.
alafu uambiwe ni siku ya madhabahu ulete 200.
Tell your neighbor,
It's an abuse.
thank you, my sister. She has preached to you.
Asante dada.
She has said it is an abuse.
Amesema ni kukejeli.
Yeah. Ũngĩrera mwana atĩa kuma day one arĩkie form 4 na ndũrĩ wamũrutĩra kĩgongona?
Unaweza mkuzaje mtoto kutoka siku ya kwanza amemaliza kidato cha 4 na haujai kumuinulia madhabahu?
Acoke ambĩrĩria kwendia ndawa e form 3, ũtinde ũkĩra pastor, pastor hoya, hoya mũno pastor, hoya mũno pastor.
Alafu akiwa kidato cha 3 aanze kuuza madawa ya kulevya, unaanza kuambia mchungaji omba, omba sana. Jamani,
When there was no wine at the wedding of Cana ya Galilea,
wakati hakukuwa na nini na divei katika harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu alikuwa mgeni mwalikwa.
Jesus was an invited guest. He did not tell them to go to look for wine in the shop.
Hakuwaambia waende watafute divei dukani.
He handled the case.
Alishughulikia hilo swala.
Ikara thĩ.
Keti.
Mbeca iria ciothe ũrĩte kuma Januari na mĩaka 5 mĩhĩtũku
Ile pesa yote umekula toka Januari na miaka 5 imepita,
ciothe nĩ mai, na ndũngĩthiĩ kĩoro gũkĩrĩ kĩndũ.
zote ni kinyezi, na wadugu na wadada hawezi enda chooni kuitisha chochote.
No mũndũ ũrĩa ũrutaga magongona
Lakini mtu yule ambaye huinua dhabihu
akoragwo na kĩndũ gĩa gũthiĩ kwaria ũhoro wakĩo.
anakuaga na jambo la kunenea kuhusu.
She broke her perfume, an expensive one. She poured it on feet of Jesus.
Akaleta ile marhamu ambayo ni ya dhamana akampaka miguu Yesu.
They had prepared a dinner
Walikuwa wameandaa,
in honor of Jesus.
walikuwa wamemwandalia Yesu karamu kumheshimu.
But Mary understood it is not about chapati and ugali and nyama.
Lakini Mariamu kaelewa, sio kuhusu chapati, ugali na nyama.
Something else is needed.
Kitu kingine chahitajika.
She did not discuss it.
Hakunongonezeana, hakutoa mjadala.
Tell your neighbor another mistake.
Mwambie jirani yako tatizo lingine.
Ĩra ũcio ũngĩ we tathikĩrĩria.
Mwambie jirani mwingine, wewe sikiza,
Thĩna waku nĩ gũthiĩ kwarĩrĩria
tatizo lako ni kwenda kuongelelea
ũhoro wa magongona ma Ngai.
mambo ya dhabihu za Mungu.
Your problem
Tatizo
is discussing
ni kujadiliana na marafiki wako, na marafiki wako na mnaoomba nao pamoja.
with your friends, with your friends, with your prayer partners, the things of the altar.
Vitu vya madhabahu.
The things of the altar are personal. Write that.
Vitu vya madhabahu ni binafsi, andika hivyo.
They are very personal.
Andika hivyo, ni binafsi sana.
They are very personal.
Ni binafsi sana.
Abraham understood it.
Ibrahimu alielewa
In Genesis chapter 22,
katika kitabu cha Mwanzo 22,
when God demanded Isaac,
wakati Mungu aliyamhitaji Isaka,
he did not go to discuss with Sarah.
hakuenda kujadiliana na Sara.
She broke the expensive perfume,
Akatoa ile marhamu ya dhamana
poured it at the feet of Jesus.
akayamwaga miguuni pa Yesu.
If you are a worshiper,
Kama wewe ni mwabudu,
and you never raise sacrifices,
na wewe hauinuagi dhabihu,
don't call yourself a worshiper.
usijiite mwabudu,
Because a worshiper
kwa sababu mwabudu
is a man and a woman who sacrifices.
ni mwanamke mwanaume anayetoa dhabihu.
Mary understood
Maria alielewa
the place of raising altars
mahali pa kuinua madhabahu ni mahali pa maabudu.
is a place of worship. Ndutige gucoka kwĩra Ngai nĩ thengio na rũtana mamira.
Wachaga kumwambia Mungu ni asante kwa machozi na makamasi.
You will fast for 40 days.
Utafunga siku 40, utafunga siku 21, utafunga siku 7,
You will fast for 21 days. You will fast for 7 days. But in the altar there's nothing.
lakini madhabahuni hamna chochote, ni mate tu na makamasi na machozi.
No rũtana mamira na maithori. Today I know I don't have many friends.
Leo najua sina marafiki wengi,
Maybe I only have one.
labda ni mmoja,
And that is Jesus.
na huyo ni Yesu.
Yeah. He's my friend now.
Ndio rafiki yangu sasa,
Because the people of Kenya do not want to hear this.
kwa sababu watu wa Kenya hawataki kusikia hii.
We cannot remove this chapter.
Hatuwezi kuondoa mlango huu.
I did not write it.
Mimi sikuuandika, lakini Mariamu alielewa majira mapya ambayo tumeingia.
But Mary understood the new season we have entered. We need to raise an altar.
Tunahitaji kuinua dhabihu, tunahitaji kutoa dhabihu.
We need to give a sacrifice. She didn't go to ask Martha.
Hakuenda kumuuliza Martha, hakuenda kumwambia Lazaro.
She didn't go to tell Lazarus. Martha is busy cooking.
Martha ako na shughuli za kupika,
Lazarus is reclining at the table.
Lazaro ameketi pale mezani.
But Mary understands.
Lakini Mariamu anaelewa
Harĩa Mwathani atũkinyĩtie
mahali ambapo Bwana ametufikisha kuna kitu chatakiwa kufanywa.
nĩ harĩ na ũndũ ũrabatara gwĩkwo. He didn't discuss.
Hakujadiliana,
He didn't discuss.
hakujadiliana.
Open your Bible in the book of Genesis 36, 35.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 35.
We are finishing. Don't worry. This one makes people very tired. Yeah. Don't worry. It's finishing. 35. Oh, read for us, verse 1.
Tusome mstari wa kwanza.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako. Yakobo.
Yeah. Thank you, Pastor. God is speaking to Jacob.
Mungu anamnenea Yakobo.
God was together with Jacob,
Mungu alikuwa pamoja na Yakobo
even when he was running away from his brother Esau.
hata alipokuwa anamkimbia ndugu yake Esau.
And we see Jacob
Na tunamuona Yakobo akimwambia Bwana, mahali hapa,
telling the Lord, in this place, in this place,
mahali hapa
when I'll be coming back,
nitakapokuwa naregea nitakuinulia madhabahu.
I'll raise an altar for you. But Jacob
Lakini Yakobo
did not do so.
hakufanya hivyo.
He took God for granted.
Akamchukua Mungu wa mzaha.
And majority of us here,
Na wengi wetu hapa
that's what we have done.
hicho ndicho tumekifanya.
You promise God,
Unamwahidi Mungu,
you don't do it.
haufanyi hivyo,
You don't do it.
na haufanyi hivyo.
You tell God,
Unamwambia Mungu,
when you give me that job,
utakaponipa hiyo kazi
I'll come back
nitaregea,
and raise an altar.
nitakuinulia madhabahu.
When you do this, that one and that one,
Utakapofanya hivi na hivyo nitakuja.
I'll come back. You are not alone.
Hauyuko peke yako.
Jacob was there.
Yakobo alikuwepo.
God called Jacob
Mungu akamuita Yakobo na akamwambia,
and said to him, you see that place called Bethel?
unaona mahali pale kwa jina Betheli?
Go back there.
Rudi pale.
Go back there.
Rudi pale
And raise me an altar.
na uniinulie madhabahu.
Raise an altar to God
Muinulie Mungu madhabahu
who appeared to you
ambaye alikutokea
when you are fleeing away from your brother.
wakati ulipokuwa unamkimbia Esau ndugu yako.
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
Whoosh.